Yule mtoto ana uweredi wa kazi yake. Sawa eh? Ana haki ya kuongea kwa sababu timu yao inafanya vizuri, sisi tunafanya vibaya, ndio maana anaongea sana. Simba amepita makocha wengi. Simba ni timu ambayo inakuza CV za makocha. Ni bahati mbaya tu imetokea kwa hao walimu wawili kulingana na uongozi tuliokuwa nao sasa hivi ndio unashusha CV za nini? Za makocha pamoja na nini na wachezaji. Je, Patrick Aussems alitokea wapi? Alikutana na Yanga? Steven Van der Broek alikutana na Yanga. Dalosa alikutana na Yanga. Yule ni mtoto mdogo, hana cha kuongea, alafu hajui jinsi gani ya kuiongelea timu yake. She, kama ndo mimi ningeruhusiwa niongelee Yanga, yani ndo ningekuwa mwana Yanga na iongelea Yanga. Yanga isingeshikika, isingekamatika. Ally Kamwe aje nimfundishe jinsi ya kuongelea mpira. Hana cha kuongea. Yanga ina CV zote. Yaani kale katoto akana, yani akana CV. Umeelewa, ya kumconvince mtu. Ally Kamwe ameshindwa kuwaconvince mashabiki wa Yanga mpaka anakuja kumtia hasara GSM. Umeelewa eh? Mpaka mechi zinaenda kuingizwa bure. Umeelewa? Yaani hana akili hata kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ule maneno yake akiongea maneno mawili matatu, sawa, mimi naweza nikachukua moja tu. Lakini uwezo wa kuiongelea Yanga hana. Yanga leo ina sifa zote, lakini Ally Kamwe hawezi kuiongelea Yanga. Yanga leo amecheza fainali ya shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza ndo anamfunga Simba tangu miaka 55 iliyopita, anamfunga Simba goli 5. Yanga kwa mara ya kwanza ndo anachukua ubingwa misimu minne nyuma iliyopita. Yanga kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe ndo inacheza fainali ya shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza ina miaka 26 ndio inaingia makundi. Yanga tangu ianzishwe ndio inacheza robo fainali ya klabu bingwa, lakini anashindwa kuiongelea vizuri timu yake na kuwakonvince mashabiki waende uwanjani wakafanya nini, wakaujaze uwanja. Mechi na Medeama ile kiingilio bure, na akashindwa kuwakonvince watu watoe jelo tu la nauli ili watu waende uwanjani. Sasa kuna msemaji pale? Pale hamna msemaji. Babu, ingekuwa hapa tosha. Yaani saizi hapa kila mtu angevaa jezi ya Simba. Mimi ningewavua mpaka watu wa Simba jezi wangevaa jezi za Yanga.
Hivi unadhani kuna haja pengine ya Simba sasa kuleta kocha wa kigeni kwa hizi kashikashi ambazo zinaendelea? Mlikuwa mnahitaji kocha ambaye anaweza kuwafikisha nusu finali, amekuja kocha mwenye CV, mmeshindwa kumtumia. Makocha ambao wanatoka Simba wanakwenda vilabu vikubwa wanapata nafasi. Kuna haja ya kuendelea kung'ang'ania makocha kutoka nje au tubakie na makocha wetu wa ndani, pengine inaweza ikawapeleka njia nchi ya ahadi ambayo mnahitaji?
Historia inaonyesha Simba, nishaongea. Simba inafanya vizuri ikiwa na makocha wa ndani. Umeelewa, wa hii ndani ya East Africa. Makocha wapo, ni tuwaamini. Tulishatoa mifano mingi. Senegali wamezurura sana na makocha wa kizungu, Kameruni, lakini mwisho wa siku wameamua watumie makocha wao wapi? Wa ndani. Kwa hiyo na sisi sasa kuna muda sawa, inatakiwa tutumie makocha wetu wa ndani. Mgunda huyu huyu kama vipi wamwachie timu tujaribu sasa ili tuweze kufanya nini, tuweze kuangalia. Lakini kikubwa waangalie swala la Matola. Matola na misimu takriban 6, yeye ndo mwalimu msaidizi pale, lakini ameshindwa. Yaani Matola kama angekuwa yuko makini, anachukua vile vitu ambavyo sawa, vile vitu kutoka kwa makocha wa kigeni. Matola sasa hivi ilikuwa haina haja kumtafuta kocha mwingine, ilitakiwa Matola aachiwe timu kama alivyoachiwa Mokwena. Misimu robo finali 5 zote Matola yupo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Matola mwenyewe naye yani haeleweki. Yani mimi sijaelewa. Mara kwanza nilikuwa naomba, oh bwana, huyu bwana ana elimu. Kashaenda kashachukua elimu tayari. Lakini mwisho wa siku anafanya nini? Bado tunahangaika na makocha. Lakini Matola kwa umri wake na CV alizokuwa nazo tayari ana robo finali takriban 5 zote yupo. Ana robo finali 4 za klabu bingwa, ana robo finali ya shirikisho moja. Alitakiwa vile vile sasa hivi atumike sawa katika kuifundisha nini? Kuifundisha Simba. Lakini sasa sijui tatizo naye ni nini. Ikiwezekana kuna kina Haruna Moshi Boban, kuna kina Mgosi, nao vile vile atoke Matola waje na wale na vile vile wapewe hii nafasi. Huenda ikawa wakaitumia vizuri, yeye ameshindwa kuitumia vizuri. Kwa sababu haiwezekani wewe ndani ya miaka 5, misimu 5, wewe upo humo humo unashindwa kujifunza. Umeelewa bwana? Na yeye atoke vile vile aingie wengine. Sio anaondoka makocha wakubwa na huyu naye vile vile atakuwa afanye nini? Atupishe. Inawezekana ikawa naye vile vile kama sasa na Azam kipindi kile Idi Cheche. Umeelewa? Kang'ang'ania tu, makocha wakubwa wanafukuzwa, yeye anang'ang'ania pale pale anafukuzwa. Sasa na hiyo imefikia muda sasa Matola naye atupishe, tujaribishe makocha malegend wako wengi. Kina Elasonyoni au kina John Bocco wote wameshasomea ukocha. Mgosi ule pale ni kocha, atolewe kule kwa watoto wa kike, aletwe wapi? Alete Simba naye aje kufanya kazi vile vile. Nao vile vile wameitumikia Simba. Kuna Haruna Moshi Boban amecheza kwa kiwango kikubwa, ndio namba 10 bora sasa hivi ya muda wote Tanzania haijawahi kutokea. Hata hawa wageni kina Chama huwezi kuwafanisha na Haruna Moshi Boban. Aletwe naye akae kwenye benchi lile, anaweza akatoa mawazo mazuri kwa nini? Kwa walimu wanaokuja. Lakini kwa Matola mimi nadhani sasa hivi amefeli, naye ameshindwa, ni robo finali 5. Umeelewa bwana? Anashindwa kuwapa mawazo mazuri walimu ili waweze kufanya nini? Watufikishe hatua ya nusu finali.